Kuna maeneo ya wazi shuleni na kuna maeneo ya wazi aliacha kwa ajili ya vijana kucheza michezo. Kwa mwalimu leo akirudi, yale maeneo anaweza kukuta kuna gereji na magorofa yamejengwa.
Na
Kutokana na siasa yake na mwelekeo wake, ndio watu wakamwita mwananchi, sio mwananchi yani awe Yanga. Hii haiwezekani.
Kwa nini siwezekane? Mbona umekuwa mnyama?
Haiwezekani kwa sababu watu wengi wanaelewa kwamba mnyama ndio kitovu cha nchi hii, lakini sio Yanga.
Bwana, mimi nikushukuru sana zako. Bwana, umevaa asubuhi jezi yako ya Young Africans. Hii ni sehemu ya kumwenzi baba wa taifa nini?
Ni mojawapo katika vitu ambavyo tunamwenzi, mojawapo ni hilo, kwa sababu leo ni siku yake, na unaona kwa kutii na hata shughuli zote za kiserikali zimesimama kwa sababu hiyo. Kwa hiyo lazima tumuenzi na tunamkubali kwa sababu moja. Kwanza hapa kuna kauli ziliongelewa na ndugu yangu pale. Tunapomkumbuka leo, tunaikumbuka michezo siku za nyuma, michezo mashuleni ilianzia huko, lakini leo tunakuta mashule yanajengwa, viwanja vinakufa. Kiwanja tukizungumzia kama hapa sisi tulipo hapa, viwanja vyote vimeshakufa. Leo tulikuwa tunategemea kiwanja kile pale kimejazwa kifusi, nacho kinatarajia kufa wakati wowote. Sasa leo tutapozungumza michezo bila kumkumbuka yeye tunafeli. Lazima tumkumbuke kwa kukumbuka aliyoyafanya nyuma, kwa sababu aliyasimamia kwa dhati, na ndio maana unakuta kipindi cha nyuma hata ukiangalia wachezaji walikuwepo kweli, tofauti na sasa hivi tunatafuta wachezaji. Kwa hiyo sisi leo tunamkumbuka kweli.
Na ni miongoni mwa waanzilishi wa Young Africans kama wanavyosema mashabiki wa Young Africans.
Sasa unajua mashabiki wa Simba bwana wana mambo mengi sana. Yaani unapomwambia bwana Nyerere alikuwa ni mshabiki wa Yanga lazima akukatalie. Sijui unanielewa vizuri?
Lakini ukweli ni upi?
Yeye ni mwanachama wa Yanga. Yule Yanga lialia, mwananchi yule bwana. Sasa hapo usitaki kutafuta kadi ya Nyerere, yule ni kiongozi, sio mpaka kwambie mimi kadi yangu namba ngapi, ila yule alikuwa ni mwana na ndio wenye harakati zao kwa kupitia timu ya Yanga Africa. Kwa hiyo yule ni mwananchi bwana. Umeelewa? Hiyo yote usitaki kumhoji sana.
Bwana, hapa kutaka kwa jina gani?
Mimi natambulika kwa jina la Abdalla Mbayu. Ndio jina kubwa hilo, Abdalla Mbayu, Abdalla Juma Mbayu, mwananchi.
Bwana Abdalla Juma Mbayu, mwananchi. Na kuna mnyama hapa. Mambo vipi?
E bwana, poa.
Wewe unakufahamu kwa jina gani kwanza hapa?
Ame jina kubwa sana linalotumika hapa ni Fidifosi, msemaji wa mashabiki wa Simba.
Bwana, leo ni kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye amefanya makubwa pia kwenye michezo. Ukikumbuka hili jina unakumbuka kitu gani?
Jambo ambalo kwanza nalikumbuka kwamba Mwalimu ndo aliyeleta changamoto ya watu kuanzisha michezo na alitumia michezo katika harakati zake za kupigania uhuru. Hata wanapozungumza kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa mwananchi, walikuwa na maana kwamba unapoitaja Dar es Salaam Young Africa unalizungumza tawi la Chama cha Mapinduzi. Kiasili lenyewe lilikuwa kama tano. Ilianzishwa Dar es Salaam Young Africa kama sehemu ya vijana waliokuwa wakiitumia kwa ajili ya kupigania harakati za uhuru. Yaani kwa sababu Waingereza kipindi hicho walikuwa hawakubali kuona watu wa Afrika wanaanzisha vyama vya siasa. Kwa hiyo Nyerere na watu wake na wenzake walijaribu kutumia tekniki ya namna gani wanaweza kukutana kujadili habari zao, wakaona basi waanzishe eneo ambalo kama kipande cha michezo, lakini malengo makubwa yalikuwa ni kwa ajili ya kudai uhuru.
Hapo ndipo ilipozaliwa Young Africans, hao wananchi wa sasa hivi wanatamba.
Wanatamba, wana haki ya kutamba, lakini sio watu wote walioshiriki kwenye lile jambo walikuwa wananchi. Miongoni mwa watu walioshiriki kwenye lile jambo alikuwepo marehemu mzee Rashid Mfaume Kawawa, na wanafahamu kabisa Mfaume Kawawa alikuwa mnyama wa kulialia, lakini kwa sababu ni katika harakati za kudai uhuru watu walikuwa wakishiriki kwa sababu walikuwa na jambo lao.
Kwa hiyo kumbe inawezekana kwamba hata baba yetu pia alikuwa sio mwananchi.
Yaani kuthibitika moja kwa moja hatuwezi kusema, ila kwa sababu ni sehemu ya wana haki ya kujinasibisha nalo, huwezi kuwakatalia. Lakini wale waliokuwa wamejiweka wazi tuliwajua.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Haina neno kaka.
Bwana, hao ni wadau ambao wanapatikana asubuhi hii kwenye hili game hapa maeneo ya Tandale Uzuri, na tumetazama kikubwa ambacho kimeandikwa katika magazeti mbalimbali ya michezo kwa siku ya leo, lakini umewasikia hapo, ikiwa pia ni sehemu ya kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.